Qul huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni peke yake, wa kipekee. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio tegemeo na mambo yote, vyote vinamtegemea yeye. Hakuna kilichopo, kilichokuwepo, kitakachokuwepo na hata kisichokuwepo, kama kingekuwepo, vyote vinamtegemea Mwenyezi Mungu. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, na hajawa na kisawa chake yoyote anayeweza kusema mimi ni saizi yake Mungu. Hana saizi Mungu, fupi, lakini imemweleza Mwenyezi Mungu katika namna ambayo hakuna kitabu chochote cha falsafa wala cha dini kilichomweleza Mwenyezi Mungu kwa maneno mafupi na kwa ufasaha kiasi hicho. Ndio maana Suratul Ikhlas ina fadhila kubwa sana. Yuko sahaba mmoja alikuwa anasalisha watu kijijini, watu wakaja wakamwambia Mtume sallam kwamba huyu kila akisalisha asome atakavyosoma, lakini Qul Huwallahu itakuwemo. Zile rakaa za kusoma kwa sauti, alikuwa imamu, haiachi Qul Huwallahu, yeye lazima ataisoma. Atakisoma sura gani ataingia na Qul Huwallahu. Mtume sallam akamwita akamwambia kwa nini? Akasema ninaipenda mimi hii kuliko kitu gani? Akaambia basi na mimi nakwambia Mungu anakupenda sana we, nenda.